Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, natumai nyote inshallah muwazima, hali zenu nzuri na naendelea na shughuli zenu kama kawaida. Ni mimi ndugu yenu Muhammad Basawad, na leo kidogo nimejipangia kwamba nizungumze na nyinyi ndugu zangu, na nawaomba muwe wasikilivu kiasi cha kwamba tupate faida katika yale ambayo ninayoyafikiria mimi kwamba ni mambo inshallah yatakuja kutufaa katika mujtamaa wetu sisi watu wa Afrika ya Mashariki au Waswahili wa Mombasa hasa, katika suala ambalo tunalolizungumzia sasa hivi, na tunajitahidi sana kuhamasisha wenzetu, kuwahimiza wenzetu wapate kuwa na muamko, tugeuze vile tulivyokuwa tukiishi. Na nikisema tugeuze tulivyokuwa tukiishi ni kwamba kuna wakati mzuri ambao walioishi wazee wetu, wakati wa kupendana, wakati wa kushikamana, na hakuna hata mmoja atakayepinga kwamba ilikuwa ati wakati wa umri wao walikuwa watu hawapendani. Haya mambo ya kutupana na kukatana na kutojaliana yamekuja katika hizi zama zetu sisi. Lakini tulipokuwa katika age ndogo wadogo, tulikuwa tukiona mapenzi ya wazee wetu. Hata kielimu tunaweza kusema siku hizi watu watasema sisi tumeelimika zaidi kuliko wao, ambao sijui inaweza kuwa challenge hiyo kwamba kweli tumeelimika zaidi kuliko wao, lakini na kutojua kwao na uchache wao wa elimu, lakini walikuwa na uchamungu sana katika nyoyo zao na kumtegemea Mwenyezi Mungu sana. Lakini sisi tukaja watu wa kimambo leo tukatoka katika ule mwendo. Ndio nikasema kwamba tubadilikeni, tufanyeni kitu ambacho kitakuja kutugeuza sisi na kizazi chetu, na inshallah biidhnillahi, ikiwa tutafanya kivi basi natija itapatikana vizuri. Namkumbuka Sheikh Ali Nahdi rahimahullah. Ali Nahdi alikuwa akituswalisha salati aljumaa msikiti wa Shibu. Alikuwa na maneno fulani akiyakariri katika kuwahimiza umma wetu, mujtamaa wetu, kwamba tubadilike na hivi tunavyokwenda sivyo. Akasema sisi tutabaki vivi hivi tukinumanuma nyuma ya watu. Watu wenda mbele hatua moja, sisi twarudi nyuma hatua 100. Watu wapanda juu futi 1, sisi twenda chini futi 100. Haya maneno yalikuwa na maana sana, na ndio sababu alikuwa akiyakariri sana Sheikh Ali rahimahullah. Kunumanuma maana yake ni kunung'unika. Kunung'unika ni kitu ambacho hukupendezwa na jambo, sasa wakitaka kile kitu kiwe, lakini ukikiangalia kile kitu ndiye ambayo mimi nitasikizwa au nitaleta mabadiliko, ni mpaka tunung'unike. Hasa angalau ukinung'unika mbele ya watu, watu watasema fulani amesema, lakini hakupendezwa, hakuridhishwa. Lakini yeye Sheikh Ali asema sisi tutabaki vivi hivi tukinumanuma nyuma ya watu, yani tuko nyuma ya watu huko, hata hatusikii kitu kwamba sisi twanung'unika wala nini. Kwa hivyo hii ni tabia ambayo yeye aliiona kwamba si tabia nzuri katika mujtama, hatuwezi kuendelea. Ikiwa watu wenda hatua moja, sisi twarudi nyuma hatua 100. Ikiwa watu wapanda juu futi 1, sisi twarudi chini futi 100. Huu si mwendo mzuri wa mujtama kuendelea.
Mwendo mzuri ni upi? Mwendo mzuri ni wale ambao watakaokuwa sasa wameshuhudia yale mambo, kama kweli sisi twazama, wakasimama kusema kwamba tutashikana tulete mabadiliko. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta mwamko katika mujtamaa wetu, watu wakashikana kuhusu suala ambalo linalotukabili la shule waliosoma wengi, shule ya kihistoria, shule ya Serani Primary School. Serani Primary School ina historia kubwa katika mji wa Mombasa. Serani Primary School imetoa wasomi wengi, maprofesa, madaktari, wa mawakili, wafanyi biashara, watu wa kawaida ambao walikuwa na fahamu kubwa, wakaupeleka mji vizuri sana, na ikawa ni sifa kubwa kwamba wewe umetoka shule ya Serani. Na haitoshi kwamba ikatoka Serani peke yake, ikafunguliwa na nini? Na Arab Boys Secondary School ambayo ni Khamis High School. Khamis High School ikawa yawapokea hawa Serani, wakitoka pale washaiva wapokewa na Khamis High School. Wallahi umma ulikuwa una nourish vizuri sana, unasonga mbele. Lakini suala, kwa nini hali zimebadilika? Kwa nini shule yetu ya Serani yasikitisha? Shule imekaa kama banda la ndiwa. Yaani ukienda kihakika na wewe ukiwa waipenda Serani moyoni mwako, matozi yatakutoka, utalia. Si jambo la kwamba lizungumze liatwe hivi hivi. Mujtamaa wetu sisi tushikamaneni ndugu zangu. Wateni habari ya kunung'unika, kunumanuma nyuma ya watu. Tushikaneni mikono, mwenye shilingi 1 na shilingi 2 na 3 tukiziweka pamoja zikijaa tutafanya kitu. Kitu cha kwanza mimi nilikuwa nina rai, na rai yenyewe ni kwamba ndugu zangu, tuweni ni watu wa kujitegemea. Ukijitegemea utaheshimika, lakini ikiwa wewe mpaka ushafika umri miaka kadhaa zaidi huko endelea, we bado tu fikra zako kila uambiwalo wafikiria kwenda nitamuomba nani, nitakwenda kwa nani. Hili jambo mpaka tuli abolish katika mujtamaa wetu. Tutali abolish vipi? Naam, tukaeni pamoja tuzungumzeni. Ndugu zetu wamejishikamana mashallah katika Serani, wamekwenda mbio, wanaanza paperwork from scratch, wanafuatilia mambo yale ambayo ya kisheria, ili huko mbele tukifika tufaulu inshallah, na Mwenyezi Mungu inshallah ataleta kufaulu maadamu wanshikana watu kwa ajili yake. Sasa pale mahali sisi ambapo tulipo, wallahi twahitaji msaada wa supportive, watu wajitokeze kusapotiana. Si lazima ya pesa, lakini fikra ziwe pamoja, nyoyo zetu ziwe pamoja. Vipi tutaifufua Serani? Hatuwezi kuiata Serani ikiwa hali ile. Sisi shekhe tuondoka duniani tuata kitu cha thamani kama skuli ya Serani yasambaratika kile, kisha kila mmoja ana selfishness, yojiangalia yeye tu, yeye tu. Hatuendi hivi jamani, hatuendi namna hii. Kisha sisi hukaa tukasema, angalia kabila fulani, waangalie watu fulani, waangalie mashallah wale shekhe wale, na sisi sote ni binadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba, wana mikono miwili, wana kichwa kimoja, wana akili kama tulivyoona akili sisi. Lakini kitu gani ambacho sisi bado twa lack behind? We should bring change, na hii change ikija, ije change ya kihakika. Nitawatolea mfano mimi mjini Nairobi. Nairobi kumewahi kufanywa mchango, na nilikwenda nikaushuhudia siku moja nilipokwenda kule sehemu za South C katika msikiti, nikaona msikiti unafanya mchango, shekhe aitisha mchango in dollars. Shekhe ataka mchango kwa dola, asema tunataka tufikishe $40,000 hapa msikitini. Wallahi wallahi wabillahi, sizui wala sitii chumvi. Kila ajaye pale bwana yatangazwa dala 10, dala 20, dala 100, 150, watu wakatoa dollars. Mwajua zile pesa zilikuwa malengo nini?
Wamenunua warehouse iliyoko Toronto hapa. Watu wachanga Nairobi wanunua Toronto. Wewe watu hawa wawafikiriaje wewe? Wawafikiriaje watu kama hawa wenye kufanya mchango katika third world country, wanunua property ya Uislamu katika Toronto, wafungua warehouse, warehouse wanaigeuza inakuwa msikiti. Ndugu zangu, katika kamati katika mujtamaa huu wa Waswahili, hebu tubadilikeni. Na wallahi wa billahi wa tallahi twaweza sisi kubadilika tukawa kama hawa ama zaidi ya hawa, lakini mpaka tuwe na roho safi, tujitoleeni kujitolea kihakika. Katika hadithi ya Jibrili ina mafunzo mengi sana, hadithi ile ya Jibrili ambayo tukaelezwa zile daraja za imani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Jibril, nini imani, nini Uislamu, nini ihsan? Daraja zile, the top most, ile ya hali ya juu ni kuwa na ihsan. Alipoulizwa nini ihsan, akasema an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, na kama wewe humuoni Mwenyezi Mungu basi yeye wakuona. Kwa hivyo sisi mpaka tuwe katika daraja kama hii, kila mmoja anayefanya jambo lolote alifanye liwajhi llah, kwa ajili ya uso wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nitafanya, sijali habari ya wote, kwa sababu mimi nkifa, nikitiwa ndani ya kaburi, nitakuja ulizwa mimi ulifanya nini. Kwa hivyo mimi nalifanya hili jambo kwa ithbati, na nalifanya kwa moyo safi, na nalifanya kwa kuwa manake lifaulu, sifanyi bahati nasibu. Sisi twatakaniwa tuwe katika daraja kama hii. Kwa hivyo nimesema mimi kwamba tujitegemee. Kujitegemea ni nini? Kuna wakati fulani katika mujtamaa wetu sisi watu fulani walikwenda kwa tajiri, na hii nazungumza with facts, lakini sina haja ya kuwataja. Walikwenda kwa tajiri, haya mvipi, wasaidie nini nyinyi? Ah, sisi bwana, wajua tutashughulika na mambo haya na dawa na nini na nini. Wallahi bwana, tunataka gari bwana, tukipata gari sisi itatusaidia mambo yetu mengi. Yule utajiri akamwambia gari eh. Kwa hivyo tukifanya gari umma wetu utakwenda bwana, tutafanya mambo mengi na gari. Wakanunuliwa gari. Baada ya muda kidogo hawaonekani. Jamaa akawauliza, bwana, mbona siku hizi hamuonekani bwana? Yule tajiri awaambia, basi hamuonekani tena, hata ndia hizi mkuwa hamupiti. Wamwambia bwana, sasa gari halina petroli. Huu si mfano wa kuigwa. Kwa sababu nini? Asli tunaanza twendaomba, tunataka kuomba gari. Anyway, leave everything, tuwateni lawama mbali, tuwateni kurudishana nyuma mbali. Mimi nataka kuleta solution. Solution inayohusu Serani, solution inayohusu watu walioshikamana kutaka kuifufua Serani, na mimi nikiwa miongoni mwao, na inshallah kwa biidhnillahi Mwenyezi Mungu atatujalia tutafaulu katika jambo la Serani. Fikra yangu ninayofikiria mimi ni kwamba sasa hivi kila tunalolifanya linakwenda mwisho linagonga pahali kwatakikaniwa pesa. Kila tunalolifanya litafika mahali, vipi pesa, michango, vipi pesa, michango. Kwa hivyo mimi nikafikiria kwamba bwana, tutataka haya mambo yetu, majukumu yetu tuyagawanye. Tuyagawanye katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni short, yani ni immediate plans, plani za sasa hivi. Kuna mambo fulani muhimu yatakikaniwa sasa hivi yafanyike. Short notice plan zifanywe kulingana na mahitaji yanavyokuja. Watu wakiitwa mitingi wanakwenda, watu wakienda katika meeting wanatoa yale mawazo, kila mmoja analeta fikra yake. Ushirikiano uweko baina yetu. Kwatakana kitu cha haraka pale pale kifanywe, kisha tutakana na mambo ya muda mrefu unaokuja. Mimi ninalenga hapa katika mambo ya muda mrefu unaokuja.
Na ikiwa manake tutafanya plani kama hizi, basi tukueni kutoka kwangu, na inshallah biidhnillahi, miaka 2, 3, hata 5 ijayo tutakuwa ni watu tofauti, na tutakuwa ni watu umma wa kusaidia, pata kuomba, kusaidia wengine. Mimi nasema tufungueni fundraising ya kununua property, property ambayo itatufanya Serani isiombe msaada tena kwa mtu, property ya kujitegemea. Mfano mithli tuplani kujenga nyumba, a residential house, nyumba ya ghorofa nzuri kubwa. Mchango tuanzeni haba na haba hujaza kibaba. Tuanzeni mchango kuanzia sasa hivi, kuwe na hii ni long, long time plan. Tunaiwekea ile plan yake bana, within miaka kadhaa, itategemea ile kasi ya utoaji itakwenda vipi. Lakini tukishakuwa tuna nyumba kubwa nzuri, ambayo nyumba ile itakuwa ni property, ni wakfu ya nini? Ya Serani Primary School. Serani haitaki tena msaada wa mtu. Sasa tunataka watu kujitolea. Hii haba na haba jamani huanza sasa. Tusivute muda tukasema hivi wala vile bwana. Tufanyeni mpango na wasimamizi watafutwe watu ambao ni wacha Mungu, watu wa kweli, watu wasiokuwa na hila na ulaghai. Tununueni nyumba ya property ya Serani, wakfu ya Serani inunuliwe. Huku tutafanya short plan zetu hapa na hapa, twenda waso academics za watoto zaangaliwa, twasonga vipi, building lile la jengwa twabambanya hapa na pale. By the time tukifika huko katika pesa, mchango wetu ukipiga vizuri, sasa tukisha kununua nyumba, basi mimi nawahakikishia ndugu zangu, hakuna habari ya kuomba omba, tutakuwa twajitegemea. Skuli inajitegemea yenyewe, skuli yenyewe ina property zake, zile zote should be channeled towards the account ya skuli, ambayo account hiyo itajenga nyumba, residential house ya Serani. Watu watakuwa ile nyumba inapata income yake. Hapo sasa kila plani inayokuja nzuri tutakuwa twaifanya, sio kwa kuomba, bali kwa kujitegemea. Kwa hivyo ujumbe wangu huu, insha Allah, Mwenyezi Mungu autilie baraka, Mwenyezi Mungu awafungue ndugu zangu vichwa vyao, fahamu zao, tuwe ni watu wa kujitegemea. Tujitegemee jamaa, ndio tutasonga mbele, ndio tutaheshimika, ndio tutatukua hatua nzuri za kusonga mbele na kuelimisha watoto wetu. Kwa hivyo, kwa hayo machache, mtanisamehe kwa kuchukua muda wenu, lakini nawatakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.